الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيد المرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. Naam, katika darasa yetu ya leo tunaanza kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, awa man kana maita, hivi yule aliyekuwa mfu, bilkufri, kwa sababu ya ukafiri. Hapa Mwenyezi Mungu anamfananisha kafiri sawasawa na mtu aliyekufa. Faman kana maita, hivi yule aliyekuwa mfu, bilkufri, kwa sababu ya ukafiri. Fa ahyainahu, tukamhuisha, bilhuda, kwa uongofu. Pale tulipompa uongofu, tulipomtumia mitume na vitabu, akawa hai. Waja'alna lahu nura, na tukampa nuru. Waja'alna lahu nura, na tukampa nuru. Kwamba pamoja na huo uongofu tukampa an-nura al-azim al-wadhaa, nuru kubwa yenye kuangaza, alladhi yataamalu bihi al-ashyaa, ambayo kwayo aweza akapambanua vitu. Fayumayizu bihi baina alhaqi walbatil, kwa nuru hiyo akaweza kupambanua baina ya haki na batili. Yamshi bihi fi nnas, atembea kwayo kwa watu. Nasema Jalalaini hapo, yatabasaru bihi alhaqa, aona kwa nuru hiyo haki, bimaana ukweli, min ghairihi, kutokana na usiokuwa ukweli. Wa huwa, na nuru hiyo, al-imanu, ni imani. Ye kaifasiri nuru hiyo kwa maana ya imani. Je, mtu huyo mfano wake atakuwa kama mathaluhu, kama yule mfano wake aliye fi dhulumati, katika kiza, bimaana kaman huwa fi dhulumati, kama yule aliye katika kiza, laisa bikhariji minha, hawezi kutoka humo. Wa huwa alkafir, na huyo aliyo katika kiza nani? Kafiri. Kaman huwa yatakhabatu fi dhulumati alkufri wadhalal, kama yule anayedidimia katika kiza cha ukafiri na upotovu. La ya'rifu almunqidha wala almukhlisa, hali ya kuwa hamjui nani wa kumuokoa, nani wa kumtakasa na hayo alionayo. Albaidhawi anasema huwa mathalun, huu ni mfano, liman baqiya fi dhalali, wa yule aliyebakia katika upotovu, La yufariquha bihalin, hawezi akaachana na upotovu huo kwa hali yoyote. Jawabu mbele hapo jale nikasema nini? Baada ya fi dhulumati laisa bikhariji minha wa huwa alkafir, anasema la, anakataa, anasema la yastawiyani, watu wawili hao hawawezi kuwa sawa. Alipoleta la, anakusudia kutuambia ile inkari awaman, ile man kwamba ni hamza ya inkari, istifham ya inkari, kwamba hawawezi wakawa sawa. Ndio Mungu asema kadhalika, kama hivyo, kama hivyo, kama vipi? Kama zuyina lilmuminina alimanu, kama walivyopambiwa waumini imani, kama ilivyokuja katika Qur'ani Mwenyezi Mungu aliposema walakinna Allaha habbaba ilayhimul imana wa zayyanahu fi qulubihim, lakini Mwenyezi Mungu amewapambia imani, amewapendezeshea imani, bimaana amewafanya imani waipende na ameipamba ile imani katika nyoyo zao. Kadhalika zuyina lilkafirin, kama hivyo wamepambiwa makafiri makanu yaamalun, yale waliokuwa wanayafanya, min alkufri wal maasi, katika ukafiri na maasi. Mwenye kuwapambia wa hakika ni Mwenyezi Mungu, ndio mpambaji wa hakika. Lakini inasihi pia ule upambaji kuunasibisha kwa mashaitani, min haithu al-ighwa'i walwaswasa, kwa njia ya kuupoteza na kutia wasiwasi. Wa kama baqiya hadha fi dhulumat, na kama alivyobakia huyu katika kiza, yatakhabatu fiha, akididimia katika kiza. Kadhalika, kama hivyo hivyo, hasanna lilkafirina wa zayyana lahum, tumewaonyesha wema makafiri na tumewapambia, tumewaonyesha ni mema na tumewapambia makafiri makanu ya malun, yale wanayoyafanyayo, mina shirki wal maasi, katika ushirikina na maasi, waona ni jambo jema sana wafanyalo. Wakadhalika, na kama hivyo, kama ja'alna fusaqa makkata akabiraha, kama tulivyowafanya wale waovu wa Maka ni wale wakubwa wao, wale watemi wao, wale watemi wao. Maana ya aya, wa mathalu ma ja'alna fi makkata kubaraaha wa udhamaaha almujrimin, na mfano wa vile tulivyofanya Maka wale wakubwa wake na watemi wake ni waovu. Ja'alna fi kulli qarya, katika mji wowote ule tumefanya kubaraaha wa udhamaaha, wale wakubwa na watemi wa miji hiyo, mujrimiha, ndio waovu. Hata Arusha hapa unaweza ukarudi katika historia, unaweza kukuta watu waliokuwa wakubwa wa hapa, unaweza kukuta pengine walikuwa waovu waovu hivi. Ndio kanuni ya Mwenyezi Mungu. Nasema fadhalika sunnatullah, hiyo ndio desturi, ndio kanuni ya Mwenyezi Mungu. Annahu ja'ala awwala ma yaqtadi birrusul, huwafanya wale wa mwanzo wanaowafuata mitume adhuafaa, ni wale madhaifu, walmuaradhina, na wale wapuuzaji wanaopuuzwa, au walmuaridhina ukitaka, na wapinzani huwa wale almunkirina alkubara, wale wapingaji wakubwa. Liyakuna anir rusuli birabbihim dhahiran wa batina, ili wawe kwa niaba ya mitume wanaomwamini Mola wao kwa nje na dhahir.
Bimaana ili wawe ni wapinzani wa mitume ya Mola wao kwa dhahiri na kwa siri. Na kila aya iliyopokewa katika kuwataja vibaya au kuwalaumu makafiri, aya hiyo hiyo inawahusu walio maasi katika Waislamu, japokuwa wanaoelezwa, wanaobashiriwa dhulma na uovu ni wale wakubwa wa kila kijiji na au kila mji kama inavyoonekana. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kama hivyo, ja'alna fi kulli qarya, tumejalia katika kila kijiji, kila mji, akabira mujrimiha, waovu wake wakubwa, lengo liyamkuru fiha, ili wafanye vitimbi humo. Hata kwa Musa, si Mwenyezi Mungu ametuambia ndani ya Qur'ani, faltaqatahu alu fir'aun liyakuna lahum aduwan wa hazana, walomuokota Musa ni watu wa Firauni ili awe ni adui kwao na huzuni kwao. Dhahir. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia aliposema wakadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha, Sheikh hapa anatuambia wakama ja'alna fi makkata sanadidaha, na kama tulivyofanya katika mji wa Maka kuwafanya wale viongozi wake wakubwa wake wale watemi, liyamkuru fiha, ili wao ndio wafanye vituko humo, wafanye uharibifu, ndio waliowaua maswahaba wa Mtume, ndio waliowafunga wakawachinja, waliowaadhibu kina Bilali ibn Rabaha, Amar ibn Yasir na wengineo, familia yake nzima, mpaka wakawaua wazazi wake Sumaya na mzee Yasir. Kadhalika ja'alna fi kulli balda, kama hivyo hivyo tumejalia katika kila mji waovu wake mujirimiha min al-akabir, kwamba watokane na wale wakubwa wa mji huo, waludhama, na wale wanaoonekana ndio watukufu, ndio nembo ya mji huo, liyufsidu fiha, ili wafanye ufisadi humo. Ibn Jauzi asema innama ju'ila al-akabiru fusaqa kulli qarya, wakubwa wamefanywa ndio waovu wa kila kijiji au kila mji, liannahum aqrabu ila al-kufri bima u'tu min ar-riyasati was-sa'a, kwa sababu wao ni karibu zaidi kwenda kwenye ukafiri kwa sababu ya ule uongozi waliopewa na fursa za kimaisha. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wama yamkuruna illa anfusahum au illa bianfusihim, na hawamfanyi vitimbi isipokuwa nafsi zao. Wama yashuruna, na hawajui ila nafsi zao. Kwa sababu gani? Lianna wabalahu alaihim, kwa sababu balaa lake la hivyo vitimbi liko juu yao wenyewe, liko juu yao wao wenyewe. Allah atukinge na vitimbi vya makafiri. Naam, Mwenyezi Mungu anatuambia wa idha jaatuhum aya, na inapowajia ishara, unapowajia muujiza watu wa Maka, Unaotoa dalili ala sidqi nabii sallallahu alayhi wasallam, juu ya ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aya hii imeshuka hii ya 124, wa idha jaatuhum aya fil Walid ibn al-Mughira, kwa huyo mtu aitwaye Al-Walid ibn al-Mughira, haithu qala linnabii, wakati aliposema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, law kanat an-nubuwatu haqqan, lau ungelikuwa utume ni kweli, asingekuwa Muhammadi, la kuntu ana, ningelikuwa mimi Alwalid ibn al-Mughira, au la biha, ndiyo mwenye kufaa sana kwa utume huo, minka, kuliko wewe Muhammadi. Wewe twakujua yatima, lofa mkubwa, utapata wapi utume? Utume ni daraja bwana. Ningefaa mimi kwa sababu zifuatazo: lianni akbaru sinna, kwani mimi ni mkubwa zaidi kwa umri kuliko wewe Muhammad. Pili, wa aktharu minka mala, na ni mwenye mali nyingi kuliko wewe. Mimi tajiri, wewe lofa. Lofa utawezaje kuwa mtume lofa bwana? Hii ni kauli ya kwanza kwamba hiyo ndio sababu nuzuli ya aya hiyo. Kauli ya pili, aya hii imeshuka fi Abi Jahlin, kwa sababu ya huyu Abu Jahli, haithu qal, aliposema zahamana banu Abdi Manafin fi sharaf, wamegombana nasi watoto wa Abdi Manafi katika utukufu, hata sirna, mpaka tumekuwa sisi na wao utadhani kafarasai rehanin, kama farasi mbili wa rehani. Qalu, eti wanasema wao, minna nabiyun yuha ilaihi, kwamba miongoni mwetu sisi watoto wa Abdi Manafi yuko mtume anayefunuliwa wahi. Wallahi tunamwapa Mungu, la nu'minu bihi, huyo mtume mida mkatoka kwa hao hatumwamini, wala nattabi'uhu abada, wala hatumfuati kabisa, illa isipokuwa tu tutamfuata an yatiana wahyun, an yatina wahyun, ukitujia wahyi na sisi, kama yaatihi, kama unavyomjia na yeye. Huyo Mungu wake akifanya share leo kwake, kesho kwetu, hapo tutaamini kwamba yeye ni mtume. Lakini vile kumbe hao hawakumpinga mtume kwa sababu kama mtume choyo tu na roho mbaya. Naona bwana, choyo na roho mbaya. Sasa ndio Mwenyezi Mungu ateremsha aya, wa idha jaatuhum aya, ukiwajia muujiza kama kule kupasuka mwezi, kama vile tulivyoona tunavyosikia katika sera za mtume, shina la mtende lile gogo alokuwa mtume akitoa hutuba juu yake siku ya Ijumaa, lilivyolia kwa masikitiko pale mtume alipotengezewa mimbari kwamba sasa hatatoa hutuba tena juu ya gogo hilo. Pale mtume maji yalipobubujika kutoka katika vidole vyake. Sasa Allah asema ukiwajia muujiza, qalu, husema la nu'mina, sisi hatutamwamini hata nu'ta, mpaka nasi tupewe mithla ma utiya rasulullah, mfano wa yale waliopewa mitume wa Mungu, minar risala, katika utume, na sisi tufanywe kuwa mitume, walwahyi ilaina, na kuletewa wahi na sisi kama wao.
Twasema hivyo kwa sababu lianna aktharu mala wa akbaru sinna, sisi tuna mali nyingi bwana, sisi ndio matajiri na sisi ndio wazee wa mji eh? Sisi bwana kina tujia tu Muhammad hapa, homie nimefunuliwa wahi, mpango hakuna huo, hakuna. Walisema hayo ala sabili tahakum wal istihza, kwa kucheza shere tu na kudhereu. Na kama wangelikuwa wanayakini si wenye kufanya upinzani tu, wangelimfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, wangelimfuata Mtume. Allahu, Mwenyezi Mungu, asema Mwenyezi Mungu, Allahu, Mwenyezi Mungu, a'lamu, ajua sana, haithu, mahala, yaj'alu, atapoweka, risalati, ujumbe wake, risalatihi, ujumbe wake kwa wingi, biljam'i, unaweza kula bilifradi pia, haithu yaj'alu risalatahu, atapoweka utume wake, kwamba nani afaa. Ya'lamu almawdhi'a as-saliha liwad'iha, Allah anajua mahali panapofaa, sema Jalalaini hapo baada ya biljam wal ifrad, wa haythu maf'ulun bihi li fi'li dala alayhi a'lam, ay ya'lamu almawdhi'a as-saliha, anajua mahala panapofaa, liwad'iha fihi, kuweka ujumbe huo mahala hapo, fayadauha, kisha auweka. Wa haulai, na hawa yani makafiri, laisu ahlan laha, si wanaofaa kwa utume huo. Alimtazama Muhammadi akaona hapa kwa Muhammadi hapa mashallah ndipo panapofaa mimi kupeleka utume wangu. Lakini alipomtazama Walid al-Mughira akaona ili jambazi hili, halifai hili halifai kabisa. Utume ni kitu kitukufu bwana. Ni kama vile usema siku zote hata mtu mtukufu, hata yule mjumbe wake awi mtukufu. Mfano anapokuja rais hapa Arusha kwa mfano, anataka kufuturisha au anataka kuzungumza na viongozi wa dini, hivi anamtuma katibu kata ndo amwalikie viongozi? Atamtuma nani? Mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa ni nakuja Arusha lakini nataka kuongea na viongozi wa dini. Hata yule mjumbe atakuwa mtukufu pia, hatumi katibu kata. Sasa itakuwa mtume, Mungu anapeleka ujumbe kwa mtume wake, hamtumi malakul mauti, anamtuma Jibril. Ndio mwenye hadhi ya hao. Hata yule mjumbe pia anakuwa mtukufu. Lakini mashehe unawatumia katibu kata, utaona huyu rais katudharau, amtuma katibu kata bwana. Sayusibu alladhina ajramu swagharu, utawapata wale waliofanya uovu, biqaulihim dhalika, kwa wao kuyasema hayo, hata wakafa katika ukafiri huo. Nini kitawapata? Swagharu, udhalili. Swagharu, udhalili, inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu. Wakija kufa udhalili utawapata na unyonge. Swagharu ni kila kitu kidogo kisichokuwa na thamani yoyote machoni wala katika akili za watu. Wa adhabun shadid, na adhabu kali.
Siku ya Kiyama. Je, itakuwa kwa uonevu? La, bima kanu yamkurun, kwa sababu ya vitimbi waliokuwa wakifanya. Bisawa makrihim, kwa sababu ya vitimbi vyao, kule kujiona wao ni wakubwa na vituko vyenye kuendelea visivyokuwa na mwisho. Na ndio kawaida ya hao, hata katika baadhi ya miji, inawezekana hata katika miji yetu hii utaona wale watu waliokuwa jeuri jeuri miaka hiyo, utakuta mpaka leo ndio jeuri jeuri hivyo hivyo, na wakati mwingine wanarithishana hivi kizazi baada ya kizazi, wanarithishana ule ujeuri, kile kiburi na hivyo. Kisha asema Mungu ndani ya Qur'ani hayo. Na ile swaghar, ule udhalili umetangulizwa kabla ya adhabu. Kwa nini? Liannahum tamarradu an ittiba'i rasul, kwa sababu wao walipetuka mpaka kutomfuata mtume, watakabbaru na wakajiona wakubwa, wakafanya kibri, talaban lilizzi walkarama, kwa ajili ya kutafuta utukufu na heshima. Faqubilu bilhawani wadhulli awwala, ndipo wakakabilishwa wao kwa udhalili na unyonge kwanza, thumma biliqabi shadidi thania, kisha kwa adhabu kali mara ya pili. Kwanza duniani wapate udhalili, akhera wakapate adhabu kali. Mungu atukinge na adhabu kali. Allah anatuambia katika 125, faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam. Hapa Mwenyezi Mungu anafahamisha, a'lama, anafahamisha Mungu anna Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye Mwenyezi Mungu mtukufu jaala khalqahu fil azal qismaini, tangu mwanzo alipokuwa aanza kuumba viumbe wake amewagawa sehemu mbili, shaqi muovu, wa said na mwema. Wajaala likulli ummatin alamatan tadulu alayhi, na kila umma ameupa alama inayojulisha juu ya uovu huo au wema huo. Mfano, fa alamatu saada, alama ya wema, sharhu sadri alislam, ni mtu kufunuliwa, kupanuliwa kile kifua chake, ule moyo wake kwenye Uislamu, wa qabuluhu, na huo moyo kukubali Uislamu, lima yaridu alayhi min an-nur al-ahkam, kwa sababu ya ile nuru ya Uislamu na hukumu za Uislamu zinazokwenda kwenye moyo huo. Wa alamatu shaqawa, na alama ya uovu, dhiqu sadri, ni dhiki, kule kubana kifua. Ukimweleza habari ya uongofu, kifua chake kinaona dhiki, kinabana. Wa alamatu qabulihi lidhalika, na alama ya kukubali huo uongofu kwa ajili hiyo. Kwa hivyo wajaala likulli qismin fil akhirah, au wajuila likulli qismin fil akhirah darun, kila kundi la waovu na wema akhera wamepewa mji, majumba, yaskununaha, watayokaa ndani yake. Fali ahli saada aljanna, wenye wema watapewa pepo, wanaimuha, na neema zake. Wakati wali ahli shaqawa, wale waovu watapoishi ni annar, ni motoni, wa adhabuha, na adhabu zake. Lima fil hadith, kwa hadithi iliyokuja inasema Mtume sallallahu alayhi anasema inna Allaha khalaqa khalqan, hakika Mwenyezi Mungu aliumba viumbe. Waqala, na akasema, haula liljanna wala ubali, Hawa nimewaumba kwa ajili ya pepo, wala sijali. Wa khalaqa khalqan, na akaumba viumbe wengine. Wa qala haulai linnar, hawa ni kwa ajili ya moto, wala ubali wala sijali. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wale wa kwanza walioumbwa kwa ajili ya kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fadhakara fi hadhihi alaya, kisha Mungu katika aya hii, faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lislam, anataja alamata kulli qismin, alama ya kila kundi, kila fungu. Kwa hivyo fa idha razaqa Allahu alabda, Mwenyezi Mungu anapomruzuku mja, sharaha sadra, hupanua kile kifua, waaskanahu, na uweka ndani ya kile kifua halawatal iman, utamu wa imani. Kila akisikia jambo la imani imani hivi, kifua chake kinaona tamu. Akisikia hata darsa hivi haondoki, anataka akae mpaka mwisho. Kile kifua kinaona tamu. Falyalam, hivyo ajue anna Allah a'dhama alayhi neema, Mwenyezi Mungu amemkuzia ile neema, ameifanya ile neema iwe juu yake kubwa. Wa bididdiha, na kwa yaliyo kinyume chake, tatamayazu al-ashya, yanatofautika, yanajulikana mambo mengi. Sasa Allah anatuambia hapo, yule ambaye Mwenyezi Mungu amtakia, faman yuridillah an yahdiyahu, yule Mwenyezi Mungu ataka amuongoze. Man shaa Allahu hidayatahu, yule Mwenyezi Mungu anataka amuongoze. Yashrah sadrahu lilislam, qadhafa fi qalbihi nura, huweka nuru katika moyo wake. Fayanfasihu, kile kiule moyo wapanuka, lahu, kwa ajili ya nuru hiyo. Wayansharih, kinakunjuka kile kifuu ule moyo wake. Wadhaka alamatul hidayah lislam, na hiyo ndiyo alama ya kuongoka kwenye Uislamu. Ibn Abbas yasema yuwassi' qalbahu litauhid wal iman, Allah humpanulia kile kifua chake kwa ajili ya kuingia tauhidi na imani. Ibn Abbas anasema hina suila Rasulullah sallam an hadhihi alaya, iliposhuka aya hii, wakati alipoulizwa Mtume kuhusu aya hii, qala, akasema idha dakhala nuru alqalba, nuru inapoingia kwenye moyo, infasaha wansharah, ule moyo hupanuka na kukunjuka. Qalu, maswahaba wakamuuliza, haya ikiwa ni hivyo ya Rasulullah, hal lidhalika min amaratin yu'rafu biha, je, jambo hilo lina alama yoyote ambayo litajulikana kwa alama hiyo kwamba sasa kifua kimepanuka, sasa nuru ya imani imeingia? Qal, asema alama yake ni al-inaba ila dari al-khulud, ni kule kurejea kwenye nyumba ya milele, kwamba wewe yale mambo yanayohusu akhera, yanayohusu pepo ndio unafanya fanya, kusali, kufunga, kutoa sadaka, zaka na hivi Watajafi, na kuepuka an dari al-ghurur, nyumba ya maangamio, nyumba ya udanganyifu ambao ni moto. Wal istidadu lilmaut, kila wakati unajiandaa kwa ajili ya kufa, kabla nuzulihi, kabla mauti hayajafika, unakaa tayari kufa, unakaa tayari kufa, kwa mimi hata nikifa sasa hivi no problem. Ukitajua kufa hivi haushtuki. Kuna mtu ukimtajia kufa anashtuka, lau ushehe bwana huyu Shtuka hivi mwili unasisimka ukimtajia kufa tu. Sasa asema yashrah sadrahu lislam, hukipanua kifua chake katika Uislamu, bi an yaqdhifa fi qalbihi nura. Sema jaleni hapo kwamba Mwenyezi Mungu huweka katika moyo wake nuru, fayanfasih lahu, kile kifua kinapanuka kwa ajili ya hiyo nuru, wayakbaluhu, na kinaikubali hiyo nuru, kama warada fi hadithin, kama ilivyopokewa katika hadithi hiyo ambayo nilitoka kuieleza ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waman yurid, na yule ambaye Mwenyezi Mungu ataka an yudhillahu, kwamba amwache kupotea, sio ampoteze, amwache kupotea. Mungu kila akimtazama anaona ili jamaa hata likiambiwa maneno yangu halitaongoka, Mungu anamwacha. Yaj'al sadrahu dayiqa, hufanya kifua chake kuwa chenye kubana, chenye dhiki, dayiqan bitashdid, na pia unaweza kutamka bitakhfif dayiqan badala ya dayiqan ukatamka dayiqan, bimaana chenye dhiki, an qabulihi, kuhusu kukubali hiyo nuru ambayo ni Uislamu. Harajan bimaana chenye dayiqan, haraja bimaana chenye dhiki kubwa. Haraja ni shadidu dhiq, shadidu adhiq, yani dhiki iliyozidi mno. Kifua chake huwa hivyo, kaannama yasaadu fi sama, kana kwamba apanda fi sama, mbinguni. Kaannama yuhawilu suuda ila sama, kana kwamba afanya kila namna kupanda kwenda mbinguni. Huu ni mfano ambao Mwenyezi Mungu kaupiga wa moyo wa kafiri, kutokana na ule uzito wa dhiki wa kubana kwake, kutofika imani kwenye moyo huo. Kama vile anaweza kujizuia kupanda mbinguni na akashindwa, basi ndio mfano huo huo. Nani anaweza kupanda? Hana mbawa, hana nini, akapanda kwenda mbinguni? Unaweza? Basi ndio mfano wake. Kadhalika, kama hivyo, kadhalik, kama hivyo kilivyofanywa kifua cha kafiri kuwa chenye dhiki. Yaj'alu Allahu ar-rijsa ala alladhina la yu'minun, aweka Mwenyezi Mungu adhabu, arrijsa adhabu. Kuna kauli mbili, arrijsa adhabu au ashaitan au sheitani, imana humsaliti ule sheitani, ala alladhina yu'minun, kwa wale wasioamini, juu ya wale wasio amini. Mahala pengine Mungu akasema wa idha dhukira Allahu wahdahu, akitajwa Mungu peke yake, ishmaazzat qulubu alladhina, hutetemeka nyoyo za wale la yu'minuna bil akhirah, wasioamini akhira. Wa hadha, na huu Uislamu Muhammad, huu Uislamu, hii dini ambayo we Muhammad unafuata, sema jaleni hapo, alladhi anta alayhi ya Muhammad, dini ambayo ulio juu yake ewe Muhammad, siratu ni njia, rabbika, ya Mola wako mlezi, mustaqima, iliyonyooka.
Dini ya Uislamu imefananishwa na njia iliyonyooka isiyokuwa na kona. La iwaja fihi, anasema hapo hakuna kwenda kombo katika njia hiyo. Wanasbuhu ala alhali, imetiwa fatha hiyo mustaqima kwamba hali ya kuwa imenyooka. Hali almuakida lijumla, inayokazia sentensi nzima iliyotangulia huko mbele. Qad fassalna alayati liqaumin yadhakkarun, asema Mwenyezi Mungu, hakika tumezibainisha, tumezifafanua aya, ishara zilizo wazi wazi zinazofahamisha uwezo, utukufu wa Mungu, liqaumin, kwa watu, yadhakkarun, watu wanaokumbuka, watu wanaozingatia. Amesema hapo fihi idghamu ta fil asli fi dhal, asluhu yatadhakkarun. Sasa te imeingizwa katika dhali ikawa yadhakkarun, ikazalisha shada kwenye dhal, asluhu yatadhakkarun, ai maana yake yattaidhun, kwa watu wanaowaidhika. Wa khusu bidhikri, na wamehusishwa kutajwa wanaowaidhika. Kwa nini? Liannahumul muntafiuna, kwa sababu wao ndio wenye kunufaika. Amesema hivyo Mwenyezi Mungu. Tazama maneno yalivyo. Mungu hakusema daru salami lahum, kasema lahum daru salam. Kwa nini imeletwa hivyo? Ili kufidisha kwamba hiyo nyumba ya amani hiyo hawezi akapata mwingine asiyokuwa wao. Nyumba iliyo salama, iliyosalimika na yote yanayotia hofu, yanayochukiza. Kwani mwenye kuingia katika pepo atapata amani iliyotimia, iliyoepukana na machukivu yote, hata kufa. Huku duniani si mtu apendi kufa. Ukishaingia peponi hufi. Hufi. Huku ukitajua kufa unakosa na raha ya kukaa duniani, au sio? Sasa akhera ni kwenye starehe. Ukitajua kufa utakosa raha ya kuenjoy. Utakosa raha ya kuenjoy. Kule kuna kuenjoy bwana. Unakula, unakunywa. Yaani Mungu hakuweka choo, hakuweka vyoo akhera, hakuna vyoo kama duniani. Maana vyoo ni uchafu. Sasa pepo si itanuka bwana. Wewe angalia huku duniani tu kuna mitaa ukikatiza hivi watu wanavyojisaidia uwevo pananuka we. Sasa tena ikawekwe vyoo akhera, si itakuwa tatizo? Kuna watu wengine mashallah akishusha mzigo ukifuatia wewe kwenda kule msalani unatamani utoke, unapoteza ile hamu ya kujisaidia na wewe kutokana na harufu yake tu. Sasa huo mzigo akaushushe peponi kweli patasalimika? Si pepo itanuka na yenyewe? Hata hapa msikitini tu. Unakwenda kule ukajisaidia ili utawadhe. Unakuta mwenzako ameweka mzigo, unaakhirisha kuingia, unaona ukatawadhe utachelewa na sala bure. Uongo. Sasa peponi mizigo namna hii ikaachwe kweli, si itakuwa hatari pepo? Itakuwa hatari. Ndio maana Mungu kwa hikma, ili kule kwa sababu ni mahala pa starehe na kuenjoy, hakuweka vyoo. Hakuna toilet kule, hakuna toilet, hazipo. Ziko huku huku. Wanawake wa kule hawaendi mwezini kama ilivyo huku, maana wakienda mwezini utakerwa. Unaonaje mke wako tu ndo unarudi umejiandaandaa, usema nikifika nyumbani leo nitafunga goli. Alafu ukifika tu hivi ukimwanzia tu anakuambia unajua baba fulani mimi nimepata siku zangu. Mwanamke unaanza wewe, unaanza ndio unanikorofisha hivyo wewe. Kama vile lile jambo kalazimisha, kumbe ndio kawaida yake kapewa na Mungu, au sio? Haya, sasa ikatokea akhera, si itakuwa tena chuki. Sasa tumeambiwa mahuru laini, alafu tena wagonjwa bwana.
Wanaingia tena mwezini, utakerwa. Sasa kule hakuna kero, kule vitu vyake ni raha raha tu, raha raha tu hivi. Ndio maana Mungu akasema lahum daru salama. Hii salama ni ile salama ya vyote hivyo nilivyovitaja, vinavyokera, vinavyoudhi, vinavyoondoa raha katika nafsi. Nyumba hiyo imesalimika inda rabbihim, mbele ya Mola wao. Wa huwa waliyuhum, wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun, naye ndiye mlinzi wao. Wa huwa, naye Mungu ndiyo mlinzi wao, bima kanu ya'malun, kwa sababu ya yale waliokuwa wanafanya duniani. Kwamba mwenye kuingia huko atakuwa katika hadhara ya Mungu, hatapata kero bana, hata kingwa na neema za Mungu, hatakingwa kumuona Mola wake. Kila pepo ikizidi neema, na ndivyo ukaribu unazidi kwa Mungu. Pazia zote zitaondoshwa kwa moyo wa binadamu zilizokuwa huku duniani. Mungu ndio mlinzi huko, kwa sababu ya matendo tunafanya hapa duniani. Inshallah saa 11:30 tunaishia hapo katika aya ya 127. Darasa yetu ya kesho tutaanza katika aya 128 inshallah, kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقربات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وافقنا ووافقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون، وقر برضا منك العيون، وقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام شرفاء، وعلى صحب المصابيح الغرر عالم سر وأخفى مستجيب الدعوات. رب فهمنا علوما برسول الله وحلل عنا المشكلات، والحمد لله رب العالمين.
Unakwenda choo? Subhanallah, ndio maana kule peponi kukaondolewa choo.
Ndio maana peponi.
Ndio maana kikaondolewa choo.